Wakati wa sheria mpya, wakati wa utaratibu mpya ndio wakati uliopo hivi sasa ndani ya Manchester United. Kulingana na The Mirror, moja kati ya mambo yanayoelezwa yanayokuja kufanywa na CEO mpya Omar Berrada ni kuangalia namna ya kuboresha eneo la usajili kwa kiasi kikubwa. Kwa siku za hivi karibuni, Manchester United wametumia zaidi ya pauni bilioni 1 kununua wachezaji ambao wameshindwa kuisaidia klabu kuwa katika ubora ambao ulizoeleka kwenye miaka ya nyuma. Ili sasa kuepuka hili na kuepuka kurudia makosa yale yale, Berrada anatarajiwa kufanya kazi ya mabadiliko, na moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa vitafanyika ni kufanya assessment ndani ya msimu mmoja hadi misimu miwili kwa mchezaji ambaye atasajiliwa. Hivyo mchezaji atakayesajiliwa atakaposhindwa kufanya vizuri katika msimu wa kwanza na wa pili ataonyeshwa mlango wa kutokea. Haya ni mabadiliko yanayotajwa yatafanywa na Berrada baada ya kuanza kazi rasmi ndani ya Manchester United. Taarifa za kuhusu majeruhi, beki Luke Shaw yuko tayari kuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Newport ambao utachezwa wiki inayokuja. Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa Rob Dawson wa ENPS, inasema kwamba Luke Shaw yuko tayari kuwa sehemu ya wachezaji ambao wanaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Erik ten Hag. Lakini ripoti ambayo imeripotiwa na Manchester Junction wanaripoti United imekataa ofa kutoka International Milani ya kule nchini Italia ambao walikuwa wanataka kufanya mabadilishano. Inter walitaka kumtoa Denzel Dumfries na wao kuweza kumpata Aaron Wan-Bissaka, lakini United wameweza kukataa dili hili. Ikumbukwe pia Wan-Bissaka bado anahusika kutumika kama chambo ya kumpata Michael Olise kutoka kwenye klabu ya Crystal Palace. Sancho pamoja na Antony wako tayari kuuzwa, ni kwa mujibu wa taarifa ambayo pia imeripotiwa na Mirror, na Manchester inaelezwa iko tayari kuwatoa nyota hawa wawili kuelekea kule Saudia Pro League na ikihitaji kupata angalau kiasi cha pauni milioni 50 kutoka kwa nyota hawa wawili ambao wote walinunuliwa kwa gharama kubwa, lakini pia ni wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa. Hii ni taarifa ambayo The Mirror wameripoti, lakini pia Manchester Evening wameripoti na Evening Standard pia wakiripoti taarifa hii ya United kutaka kuwaweka sokoni nyota hawa wawili. Lakini taarifa nyingine ya usajili ambayo ni kubwa pia, iwapo Erik ten Hag ataendelea kusalia kuwa meneja wa Manchester, inatajwa Mholanzi Matt de Ligt ndiye beki ambaye atakuwa kipaumbele cha kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. De Ligt aliwahi kufanya kazi na Erik ten Hag kwenye klabu ya Ajax kabla ya Erik kuja Manchester. Kwa sasa nyota huyu anakichezea kikosi cha Bayern Munich cha kule nchini Ujerumani. Lakini taarifa nyingine ya usajili ilikuwa inamhusu beki Yolo Leni kutoka kule Lille nchini Ufaransa, na taarifa zinaelezwa kwamba Liverpool na Manchester huenda wakamkosa mchezaji huyu ambaye anatarajiwa kusajiliwa na PSG ya nchini Ufaransa, na huyu ni kati ya walinzi ambao wamekuwa wakitajwa akiwemo yeye Jean Todibo pamoja na Antonio Silva kutoka klabu ya Benfica ya nchini Ureno. Lakini jambo jingine ni kwamba mshambuliaji kinda wa United Dango ameelekea kwenye klabu ya Port Vale kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu, na hii ni ripoti ambayo imeripotiwa na Fabrizio Romano. Hizo ndizo update za kuhusu Manchester jioni hii hapa England.